Sana. Sasa tuiruhusu huduma ingie kazini, nasi tukaiunge mkono. Karibu mtumishi wa Mungu.
Shalom. Mungu abariki sana. Amina. Idhani nimemaliza asubuhi. Mbe nataka mnyonye mpaka malize kabisa. Lakini tunaagana saizi. Chukua Biblia tufungue wote. Kitabu cha Mwanzo 45. Wakati Yusufu amekutana na ndugu zake na ameshajitambulisha na wako na furaha sana. Sasa wanarudi nyumbani. Kwa tuone agizo alilowapa ndugu zake. Na mimi nataka niwaage kwa neno hilo ambalo Yusufu aliwapa ndugu zake wanaporudi nyumbani, wakamweleze na baba kwamba tumemkuta Yusufu mtoto wako ndiye mtawala kule. Amina. Amen. Pate Biblia kitabu changu. 45 Mwanzo. Tutaanzia ule mstari, tutasoma mstari mmoja tu wa 24. Tuombe. Baba yetu, Mungu wetu mwema, tunakushukuru kwa jinsi unavyotupenda tangu mwanzo wa mkutano hata mwisho wa mkutano. Tumeuona mkono wako, hujatupungukia kama tulivyokualika, ndivyo umefanya. Tulisema uwe nasi kama harusi ya Kana, iwe njema mwanzo hata mwisho. Nasi tumeona kutufanyia hivyo. Bwana, acha watoto wako wafurahi, acha wakushangilia hata tunapofumkana, kila mmoja awe na furaha kama tulivyo na furaha hivi in Afrika. Tunakushukuru. Tujalie Baba, tunapoagana, Kristo Yesu uwe pamoja nasi. Tunakabidhi neno lako mikononi mwako na sisi sote kwako. Naomba kwamba utamjalia kila mmoja aliyekuja hapa mkutanoni na hata waliobaki majumbani wenye shida, wote wapokee haja za mioyo yao. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen. Mungu abariki. Amina. Tutakuwa tuna kipindi kifupi kisha tutaombea haja za wenye uhitaji, alafu tutakuwa tunabaki kuimba na kufurahi na kadhalika. Mwanzo 45 mstari wa 24, neno linasema hivi: akaagana na ndugu zake wakaenda zao, naye akawaambia msigombane njiani. Mungu aongeze baraka zake kwa kusoma kwa neno lake. Ketini wapendwa. Kwa hiyo kichwa cha somo langu ni tusigombane njiani. Kile ibilisi anachoweza kutufanyia ni kutufanya tugombane wenyewe, wakati tunapaswa tulenge mitutu yote kwa adui, lakini yeye huwa anageuza tulengane sisi wenyewe kwa wenyewe. Sasa tunamshukuru Mungu ametutumia nabii kutuweka vizuri ya kwamba sisi ni ndugu mmoja kwa mwingine tulioamini ujumbe wa saa. Hupasi kumlengea mwenzako bunduki. Yeyote anayeamini ujumbe wa saa ni ndugu, hata kama mtatofautiana mtazamo mdogo mdogo, lakini madam anaamini ujumbe ule ule unaoamini, mpende na umheshimu, na amebarikiwa. Amen. Na tulisoma waliobarikiwa kizazi hiki ni wanaoamini ujumbe wa Nabii Branham. Amen. Kwa hiyo Yusufu aliwaonya ndugu zake baada ya kutambuana, wakakuta wako na damu moja na wako na furaha, wako na amani. Mungu ameyaweka yote sawa.
Hata walipotaka wajilaumu akasema msijilaumu. Hayo yote Mungu aliruhusu yawepo ili Mungu aokoe maisha ya watu. Kwa hiyo nimekuja huku Misri watu waokolewe na ninyi wenyewe muokolewe. Kwa hiyo vyote mlivyonifanyia hamkujua, lakini sasa mmeona jinsi Mungu alivyowatendea mema. Bwana anatujalie sana. Sisi tuko mwishoni wapendwa. Tusilaumiane kwa nini tuko duniani tukaanguka. Tusilaumiane. Tumeshagundua kusudi la Mungu. Alitaka aonyeshe jinsi anavyotupenda na vile alivyotuokoa na vile alivyotukusudia mema. Kwa hiyo kwa umbali huo ujumbe tuliofikia, kwa ufunuo huu tuliofikia.